Kutesa Kanyari, hata kama yeye ni nani, hata kama Kanyari ni malaya, apewe watoto wake wote wakuwe malaya. Lakini unaona mwanaume mzima ako na mandevu, ako na munjulos inasimama, anasimamisha na hawezi zalisha Betty hiyo miaka yote wamekaa na yeye, alafu anakuja ananyang'anya aje Kanyari watoto. Muzazi ni muzazi, hata kama ni kipofu, hata kama ni chokora, hata kama ni nani. Kwani yeye hakuwa na erect? Aende afanyiwe IVF huko. Ako na pesa, anaendanga mpaka huko US akitaka watoto, aende afanyiwe, aende atafute bibi, waende wafanyiwe IVF. Nini mnashinda mkisumbua Kanyari? Kanyari atakufa na stress. Kanyari has been investing kwa watoto wake. Amekuwa akilipa mapesa, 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 mapesa mingi shuleni, alafu mnakuja kumnyang'anya mtoto. I personally, I hate Kanyari, but on this apewe watoto, waende wakapararie huko. Apewe wakitaka waende wakateseke huko. Lakini sio kupea mtu mwingine anakuja hapa, mtu ametoka from nowhere, hajawahi zaa na Betty amekuwa na kizaa, hajawahi zaa, hajawahi zaa, anapigania watoto wa wenyewe, apeane watoto. I was not happy yesterday. Hata I regret a lot going to that candle lighting. Kama Kanyari alikataa kuongea, Kanyari alikuwa analia kama mtoto mdogo, mnamkataza watoto. Shame on you, Shiro. Shiro wa TV. Tash, mnashinda mkitesa mtu mwingine, mkimutesa, mkimutesa, na yeye ndio alijifunika blanketi akajifunika akiwa na Betty. Wakaingia hapo wakafanya tabia mbaya, spam ikatoka kwa Kanyari. Hata kama alikuwa anamwaga haraka. Alafu ovum ikatoka kwa Betty, tukaenda tukapatana hivi. Niliwaambia hapo ni biology ilitumika. Kanyari akaproduce for the first time X chromosomes. Ikaenda ikapatana na X chromosomes ya Betty. Kamutoto kakatolewa kakierere kama Kanyari. Kakaitwa Sky. Wakakaakaa hivi tena wakakaakaa hivi. Betty akaona huyu ni mwanaume mzuri, acha nimuzalie tena. Betty wakaenda tena wakalala hapo, wakafanya tabia mbaya, wakafanya tabia mbaya, wakafanya tabia mbaya. Na hiyo ilikuwa before period yake, before menstrual period. Hey, I'm a biological teacher when it comes to this. Na akaenda Kanyari akaproduce Y chromosomes. Alafu Betty na yeye, kwa sababu mwanamke anakuanga na XX chromosomes na mwanaume anakuanga na XY chromosomes, Betty akarelease hiyo X chromosomes. Ikaenda ikapatana, zikapatana, zikanini, kadani kakafomiwa. Hi ladies and gentlemen, so guys, jana kulikuwa na candle lighting kwa Pastor Kanyari, kwa church yake. Niliona inaitwa sijui Salvation Healing Ministry. Na wacha nikuambie, TikTokers walisema Kanyari asipopewa mtoto. Hiyo tuseme tu hiyo candle lighting ni kama ilikuwa ya matiktokers, na Kanyari akakatazwa watoto, na hakuna mtu wa hiyo side alikuja. Na to make the matter worse guys, brother yake ndio niliona, by the way wanafanana, last born sasa wa kina Kanyari. Alikuja hapo mbele ya madhabahu akakasirika, akasema iwe liwalo, wao watapewa kile ambacho ni chao. Alisema hivyo na akaambia Mr. Tash asipoleta hao watoto ataona cha mtema kuni. We last born wa kina Kanyari, nilisikia pia yeye ni pastor. Na guys, ile kitu ilinishangaza, mama ya Kanyari alikuwa hapo na hakuwa anaongea kitu. Si mtu anasimamanga anasema hao watoto nitalea, hata kama Kanyari hata walea, mimi nawapenda. Alikuwa amekaa hapo ni kama amekasirika, alikuwa tu amekaa hapo kwa madhabahu mbele. Alafu guys, we akina Githaiga wa Chai Akina MC Kirubi, MC Christian, akina Manzi wa Kibera, sorry, Manzi wa Mombasa, akina Shosho wa Chira walikuwa hapo my friend, nakwambia. Akina Hobidandela walisema Kanyari asipopewa huyo mtoto wataandamana, hii Kenya itaeleweka. Ile maandamano itakuwa huku we. Na sasa mimi nikasema, mbona wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, Kanyari akiitisha watoto alikuwa anapewa hata kama ni saa ngapi. Why is it that Betty Bayo is dead and now Kanyari is being denied? Yani we ni kama Kanyari ataona kivumbi. You guys, tell mimi najiuliza, wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, alikuwa anapewa Kanyari alikuwa anapewa watoto anytime, lakini saa hii alitaka aomboleze na watoto wa Betty, au afanyie Betty Bayo candle lightening na watoto wake, lakini alikatazwa watoto. Oh, haleluya. Kanyari ako peke yake my friend. Kanyari ako peke yake. You guys tell me why Karagwa Muraya kule inaitwa Blue Springs mali kunafanyikia hiyo nini ya Betty Bayo. Tell me why Kanyari anaweka live Facebook, anaweka YouTube na anaweka TikTok. Na anatangaza kama anatangaza kila kitu. Lakini hapa kwa Kanyari, wakati ambao Kanyari alisema kutakuwa na candle lighting, sikuona Karagwa Muraya akitangaza mahali na hakukuja. Sikuona Shiro wa GP, mulisema ni GP ama ni GB? Shiro wa GP akikuja kwa nini kwa candle lighting kwa Pastor Kanyari. Sikuona hata wale watu wote wenye walikuwa hiyo side wakiwa hapa. Yani guys, I'm telling you seriously, I was there. Hata Ringington ni mafia mtu. Mwende mufikishie hii message Ringington. Ringington mpaka akaitwa juu alikuwa ameniblock. Saa hiyo ni saa 4, nataka kwenda home, amenizuia siwezi toka. Anaitwa hataki kuitika. Vile nilijua mali yako, nikaenda kumwambia akuja nitolee gari, nimepata emergency nataka kutoka, akakataa kutoka. Akaniambia hapana, sijui watu huko nje wataanza kumsumbua sijui nini, akakataa kunitolea gari. Wewe Ringington, nisiwahi patana na wewe mahali na hiyo gari yako KDM 409N. Siku yenye nitakupata mahali pia mimi nitakufungia, nitakuonyesha cha mtema kuni vile ulinionyesha. So guys, sasa hiyo candle lighting tuseme ni watu wenye wanaendanga hiyo church na pia TikTokers ndio walikuwa kwa hiyo church na family members wa Kanyari. Guys, mpaka Pastor Kanyari alishindwa na kuongea. Like alishindwa na mpaka mimi I felt it. Nikauliza, kwa nini wamekataza Kanyari watoto? Wangepeana watoto wakuja wafanye candle lighting na vile tu Kanyari alitoka hapa akaenda hiyo church mnasema inaitwa CFF huko Kiambu yenye walienda kufanyia candle lighting. Si Kanyari alitoka hapa akaenda huko Kiambu. Why is it that wanamkataza watoto kukuja alafu wanarudi tena? Those kids, they have been there, they have been coming to that church. It was not the first time, man. Eish, mimi mpaka nililia guys. I cried. Like I cried Kanyari akisema alikatazwa watoto. Kwa hivyo hapa manzijo, eish. Hawa watoto, even the kids, they are in a dilemma. Nikwambie kwa nini hawa watoto wanakaa tu chini hivi. Wanaona Kanyari ako na mapesa mingi, ndio anatulipianga school fees, anatufanyia 1 2 3, lakini pia huyu Brownie, huyu caretaker sasa, huyu caretaker manze anatupelekanga USA. Kama si huyu Brownie hatungekuwa tunaenda USA. Sasa tutaenda kwa Kanyari ama tutaenda wapi?
Mimi natakanga sana kwenda USA. Sisi tunatakanga sana kwenda USA. Tunaenjoyingi tukiwa USA. Sasa tutaenda kwa Kanyari ama nini? Sasa tutafanya nini? Eish, those kids they are even confused, man. We? Lakini manzi, Lakini nilisikia watu wakitusi mama ya Kanyari. Kuna screenshot zingine nikipatana nazo nitawaletea. Unajua, alafu nikasikia kuna Skydevki College ya Kanyari. Kumbe Kanyari aliname hiyo shule after watoto wake. Sky, alafu De akasema inasimamia Dani, na hiyo Skydevki sijui hiyo ingine inasimamia nini. We, oh, V inasimamia Victor sasa Kanyari. We, nikashinda. Lakini manze jo, msinyang'anye Kanyari watoto. Wacheni akitaka kulala na wao walale na wao, akitaka kuwakatakata apike, akatekate apike. Lakini sasa hiyo ni begu yake, mnakuja muna munyang'anya huyu Buraoni amekaa na Betty Bayo for 30 years hawajaipata watoto. Kwa nini hawajawahi pata watoto? Anakuja kupigania watoto wa wenyewe kwa nini? Ah, mimi nimechoka. Acheni kutesa Kanyari. Hata kama yeye ni nani, hata kama Kanyari ni malaya, apewe watoto wake wote wakuwe malaya. Lakini unaona mwanaume mzima ako na mandevu, ako na munjuluzi inasimama, anasimamisha na hawezi zalisha Betty. Hiyo miaka yote wamekaa na yeye, alafu anakuja ananyang'anya aje Kanyari watoto. Muzazi ni muzazi, hata kama ni kipofu, hata kama ni chokora, hata kama ni nani. Kwani yeye hakuwa na erect? Aende afanyiwe IVF huko. Ako na pesa, anaendanga mpaka huko US akitaka watoto, aende afanyiwe, aende atafute bibi, waende wafanyiwe IVF. Nini mnashinda mkisumbua Kanyari? Kanyari atakufa na stress. Kanyari has been investing kwa watoto wake. Amekuwa akilipa mapesa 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 mingi shuleni, alafu mnakuja kumnyang'anya mtoto. I personally, I hate Kanyari, but on this apewe watoto, waende wakapararie huko. Apewe wakitaka waende wakateseke huko. Lakini sio kupea mtu mwingine anakuja hapa, mtu ametoka from nowhere, hajawahi zaa na Betty amekuwa na kizaa, hajawahi zaa, hajawahi zaa, anapigania watoto wa wenyewe, apeane watoto. I was not happy yesterday. Hata I regret a lot going to that candle lighting. Kama Kanyari alikataa kuongea, Kanyari alikuwa analia kama mtoto mdogo, mnamkataza watoto. Shame on you, Shiro. Shiro wa TV, shame on you. Enda uolewe na huyo Tash. Mnashinda mkitesa mtu mwingine, mkimutesa, mkimutesa, na yeye ndio alijifunika blanketi akajifunika akiwa na Betty. Wakaingia hapo wakafanya tabia mbaya, spamu ikatoka kwa Kanyari. Hata kama alikuwa anamwaga haraka. Alafu ovum ikatoka kwa Betty, tukaenda tukapatana hivi. Niliwaambia hapo ni biology ilitumika. Kanyari akaproduce for the first time X chromosomes. Ikaenda ikapatana na X chromosomes ya Betty. Kamutoto kakatolewa kakierere kama Kanyari. Kakaitwa Sky. Wakakaakaa hivi tena wakakaakaa hivi. Betty akaona huyu ni mwanaume mzuri, acha nimuzalie tena. Betty wakaenda tena wakalala hapo, wakafanya tabia mbaya, wakafanya tabia mbaya, wakafanya tabia mbaya. Na hiyo ilikuwa before period yake, before menstrual period. Hey, I'm a biological teacher when it comes to this. Na akaenda Kanyari akaproduce Y chromosomes. Alafu Betty na yeye, kwa sababu mwanamke anakuanga na XX chromosomes na mwanaume anakuanga na XY chromosomes, Betty akarelease hiyo X chromosomes. Ikaenda ikapatana, zikapatana, zikanini, kadani kakafomiwa na kakaitwa Dani after kuzaliwa. Alafu Betty amekuwa akilala na huyu mwanaume usiku na mchana, wanalala wanajifunika blanketi, wanalala hawazai, alafu anakuja kupigania watoto wa Kanyari. Wengine nasikia mkisema oh, Kanyari sijui Victor ako na alizaliwa US, sijui Sky ako na citizen ya sijui whatever, sijui whatever, sijui ni mawati hizo mnasema ati Kanyari hawezi pata hao watoto. Who said so? Haki ya Mungu, mimi sasa hamwezi ninyang'anya watoto wangu. Nyinyi mnachezanga, mjawahi patana na wrong number. Mjawahi patana na wrong number. Betty alipenda ule mwanaume juu alikuwa brown. Betty alikuwa anapenda Kanyari. Alitoka kwa Kanyari juu alikuwa anaogopa maaibu aibu. Kanyari hakukosana na watoto, alikuwa amekosana na Betty. Mwanaume ako na mandevu, kazi yake ni brown skin, brown skin. Mtu analipiwa school fees, watoto aje akikaa kwa nyumba hapo na watoto. Who are you? Peani Kanyari watoto wake, hiyo kitu iishe. Na kama Kanyari apewi watoto, let Shosh be given those kids. Wacha watoto wakae na Mama Betty, period. Tutaona.